Haleluya, haleluya, watu wa Mungu na wasalimu katika jina la Yesu. Ni wakati mwingine tena, hii ni siku nyingine iliyo njema zaidi. Nimekuja na jambo jema zaidi kwa ajili yako mtu wa Mungu. Leo hii niko hapa kukuletea jambo jema sana, jema sana ambalo litakuwa ni zuri juu ya maisha yako. Ninataka kuzungumzia maono, maono uliyo nayo, maono ulio nayo. Katika kitabu cha Mithali ile sura ya 29 mstari wa 18, maandiko anasema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri yeye aishikaye sheria. Haleluya! Pasipo maono watu huacha kujizuia. Nataka nizungumzie maono. Ni kitu gani ambacho leo hii nataka nizungumzie? Kuna maono ya mtu, maono, maono, maono. Nataka niongelee kwa habari ya maono yako. Kuna wakati watu wanashindwa kuzifikia ndoto zao, ni kwa sababu ya mambo fulani au vitu fulani ambavyo vinawarudisha nyuma kwa kuwakatisha tamaa. Lakini siku ya leo nataka nikutie moyo mpendwa, ya kwamba maono yako usiache kamwe. Ndoto zako zisifie njiani, ndoto zako zisiishie njiani, bali ziende mpaka zikakamilike, mpaka pale ambako Mungu amekukusudia wewe kuweza kufika. Maono yako yashikilie. Kuna wakati unakata tamaa, lakini kumbuka maono yako ni nini. Kumbuka ndoto zako ni zipi. Maono uliyo nayo, maana yake hautashuka na kurudi nyuma, wala hautatetereshwa na jambo lolote lile, kwa sababu maono yako na ndoto zako ndiyo zinazoongea katika maisha yako. Ndoto zako zinaongea kwenye maisha yako, maono yako yanaongea kwenye maisha yako. Kuna wakati ambao unapitia mazingira magumu sana kiasi kwamba unakata tamaa. Maono yako ni nini? Ndoto zako ni kitu gani? Yawezekana kila mmoja, ninajua kila mmoja ana maono yake, kila mmoja ana ndoto zake, ya kwamba ninahitaji siku moja niweze kufika mahala, siku moja ndoto hizi zikapate kutimia juu ya maisha yangu. Leo nataka nizungumze na wewe kwa habari ya maono yako. Yawezekana una maono juu ya elimu yako, na hapo ulipo tayari umekwisha kukata tamaa. Wacha nikutie moyo siku ya leo ya kwamba ukiyatembelea maono yako na maono yako yakazungumza kuhusu maisha yako, maono yako yakazungumza kuhusu wewe, ndoto zako zikazungumza kuhusu wewe, hapo ndiko utakakofika. Usikatishwe tamaa na vitu vya kawaida, usikatishwe tamaa na mambo ya kawaida. Nataka nizungumze jambo moja la jema sana, ya kwamba maono yako ndiyo yatakayokupeleka mahala ambapo pa hatima yako, ndiyo ambayo yatakupeleka mahala palipo pazuri. Kila mtu ana maono yake. Ninataka kuwa fulani, ndoto zangu ni hizi, lakini wengi hawazifikii ndoto zao kwa sababu ya kukata tamaa. Usiweze kukata tamaa wala usikate tamaa tena. Acha kukata tamaa, simama, shikilia maono yako, simama, shikilia ndoto zako. Ndoto zako ni zipi? Let's say kwamba wewe ambaye unasoma huko shuleni ama huko chuoni, ndoto zako ni zipi? Maono yako ni yapi? Kila mmoja na maono yake, ana future yake. Je, maono yake ni yapi? Au maono yako ni yapi? Ndoto zako ni zipi? Mwingine anasoma lakini ndoto zake zinazungumza viwanda, ndoto zake zinazungumza makampuni, ndoto zake zinazungumza baadaye kuwa na fedha nzuri, maisha mazuri. Lakini vipi kuhusiana na ndoto hizo? Je, mfumo wako wa kuenenda ukoje? Unatembea huku ukikata tamaa au unaenda ukiwa na nguvu ya kutosha? Ili uweze kuzifikia ndoto zako, unapaswa na unatakiwa sana, ili uweze kuzifikia ndoto zako, unapaswa kuwa na namna ya uwezo wa kuzitazama zaidi ndoto zako, kuyatazama zaidi maono yako. Ukitembea kwa kulingamana na mazingira yalivyo, mazingira yanaweza yakakukwamisha na ukashindwa kuweza kufanikiwa. Maana kuna vitu katika ulimwengu wa roho, ama kuna vitu ambavyo vinasimama kuweza kumzuilia mtu, na hata katika mazingira ya kawaida kuna mambo kadha wa kadha yanaweza yakasimama kuweza kukuzuilia wewe kutokuyafikia malengo yako, kutokuzifikia ndoto zako. Lakini siku ya leo nataka niongee na wewe ya kwamba ikiwa ulikata tamaa kwa sababu ya ugumu wa maisha ulionayo, kwa sababu ya mapito unayoyapitia, kwa sababu ya mazingira unayoyaishi, hebu inuka tena na usimame. Mungu na akawe upande wako. Mwite Mungu asimame ili akufikishe mahala penye ndoto zako. Yusufu pamoja na kuwa alikuwa na ndoto njema, hakuweza ku give up na kukata tamaa ya kwamba akasimame, bali aliendelea kushikilia maono yake na ndoto zake.
Aha, Mungu alipomfunulia ya kwamba yeye ni nani, hakukatishwa tamaa na ndugu zake. Hakutazama hawa ndugu zake wanasema nini, hakutazama hawa ndugu zake jamaa zake wanasema nini. Alitazama maono yake yanasema nini, alitazama ndoto zake zinaongea nini. Yawezekana ndugu zake waliongea, huyu mtu ni mbaya, kwa nini ni yeye tu anajiona yuko namna hii? Lakini yeye hakusikiliza maneno yao. Yeye hakutazama ugumu wa mazingira yake ya kuuzwa, ya kupelekwa huku na huku, kutengwa na ndugu zake, kutengwa na rafiki zake. Yeye hakuona ni jambo la msingi sana kuliangalia, bali alitazama zile ndoto zake. Kikubwa ni kwamba nina ndoto hizi. Yusufu aliziangalia ndoto zake, wala hakukata tamaa kwa kutazamia nini anachofanyiwa kwa wakati huo, kwa kuangalia ndugu zake wanamfanyia nini. Alichotazama yeye ni kwamba ndoto zangu ni zipi, maono yangu ni yapi? Wacha nikwambie siku ya leo, Yusufu asingeweza kuwa ni mtu aliyeinuliwa sana katika nchi ya Misri kama angewatazama ndugu zake, kama angesikiliza maneno ya ndugu zake, kama angefuata maneno ya ndugu zake, yawezekana angekata tamaa hata akakimbia akaenda mahali pambali kusikojulikana. Lakini yeye alitazama jambo moja tu, ndoto zangu zinasema nini? Zinasema ya kwamba mimi nitainuka na hawa wataninamia. Maono yangu yanasema nini? Yanasema nitafanikiwa nami nitawasaidia hawa. Maono yangu yanasema nini? Yanasema mimi nina makampuni. Ndoto zangu zinasemaje? Mimi nina viwanda. Ndoto zangu zinasemaje? Mimi ni daktari. Ndoto zangu zinasemaje? Wewe ni nesi. Ndoto zako zinasemaje? Wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Je, mazingira yanakukwamisha au ni kitu gani? Je, ndugu wanakukwamisha au ni kitu gani? Je, marafiki jamaa wanakukwamisha au ni kitu gani? Je, mazingira unayoyaishi yanakufanya wewe kuona ugumu wa kutokuyafikia malengo yako ya udaktari au la? Wewe katika maono yako unaona nini? Katika ndoto zako unaona nini? Yeremia kaulizwa unaona nini? Yeye hakusema ninauona udogo wangu, ninauona udogo wangu kwa kuwa mimi bado ni mtoto, ila akasema ninaliona sufuria, naona ufito wa mlozi. Maana yake ni kwamba unaona nini mbele yako? Kama wewe maono yako yanajionyesha mbele yako, yatazame maono yako. Kuna wakati tunafeli, mpendo, nisikilize kwa makini. Kuna wakati tunafeli, kuna wakati tunafeli kufika mahala, ndoto zetu zinaishia njiani, maono yetu yanaishia njiani. Usione kila mmoja ambaye ni mama ntilie au msukuma mkokoteni lile toroli ukafikiri hiyo ndiyo ndoto yake, ukafikiri hayo ndiyo maono yake. Hapana, kila mmoja alikuwekwa na maono makubwa sana, kila mtu alikuwa na ndoto kubwa sana, lakini walishindwa kuzifikia kulingamana na mazingira. Walishindwa kuweza kukamilisha maono yao, kuyafikia maono yao, kuzifikia ndoto zao kwa sababu ya mazingira. Wacha nikwambie, wakati huu wa leo na siku ya leo, kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza yakakusababishia wewe kuhama katika maono yako, ukahama katika ndoto zako. Maana yake ukajikuta unaishi kwa sababu ulimwengu unasema uishi namna hii, ukajikuta unatembea kwa sababu mazingira yanakulazimu utembee namna hii, ukajikuta unafanya vitu ambavyo mazingira yanakupelekea ufanye vitu vile. Wacha nikwambie siku ya leo, usiendeshwe kwa mazingira. Sikiliza ndoto zako zinasema nini. Usiendeshwe kwa namna ya ugumu wa maisha unaopitia. Sikiliza maono yako yanasema nini. Hebu tazama ile image ya maono yako, tazama ile image ya ndoto zako inasema nini. Ukiitazama ile image inakuonyesha kabisa ya kwamba wewe ni mtu fulani baadaye, wewe ni mtu mkubwa baadaye. Je, ni kivipi mazingira ulio nayo ya ugumu wa maisha, hauna fedha, unawaza namna gani nitafanya ili niweze kufanikiwa? Yawezekana ukakwama juu ya jambo fulani kwa sababu ya ugumu wa maisha, au wewe kwa fikra zako ukaona ya kwamba kwa maisha haya siwezi nikazifikia ndoto zangu, kwa maisha haya siwezi nikatimiza maono yangu. Wacha nikwambie siku ya leo, usitazame mazingira mpendwa, yatakufanya ukashindwa kufikia maono yako. Usitazame ugumu wa maisha unaopitia, usitazame kukosa au kupata. Angalia maono yako yanasema nini, angalia ndoto zako zinasema nini. Yawezekana wewe ambaye tayari umekwisha kukata tamaa, acha nikuinue imani yako na moyo wako siku ya leo. Mungu amenipa neno hili ili nikuletee. Mungu amenipa neno hili ili nipate kukuletea. Acha nikuinue moyo wako na imani yako siku ya leo. Hebu inuka tena. Ikiwa umekata tamaa, yawezekana uko katika masomo, uko kwenye biashara, uko kwenye ndoa, uko kwenye familia yako hapo nyumbani. Wakati huu unaponisikiliza na kunitazama, nisikilize kwa makini, nikuinue moyo wako na imani yako. Imani yako ikainuke tena na moyo wako kasimame tena kuyafuatilia maono yako, kufuatilia ndoto zako. Wengi wamekuwa wakiwaza kwamba pengine Yeye ni mwanafunzi anasoma, kufeli kwake anawaza ya kwamba ninapofeli masomo ndiyo kufeli kwa maono na ndoto zangu. Hapana, hivyo sivyo kabisa. Ndoto ambazo Mungu amezikusudia juu ya maisha ya mtu na maono ambayo ameyakusudia maisha, mfumo wa maisha wa mtu fulani ambao Mungu ameukusudia juu ya maisha ya fulani huwa hauharibiwi kwa mtu kukosa au kufeli masomo. Nisikilize nikwambie, kwa kuwa Mungu amekupa ndoto hizo na Mungu amekuletea maono hayo, yeye ndiye atakayeweza kuyakamilisha. Yeye ndiye atakayeweza kuyakamilisha. Mwamini yeye, mshikilie yeye. Usizubaishwe na mazingira, usikanushwe na mazingira kwa kuyumbishwa na ukajikuta hauenendi sawasawa na kile ambacho Mungu alikiweka ndani yako. Nisikilize nikwambie, yako mambo ambayo yanaweza yakakufanya ukashindwa kuyafikia malengo yako, ndoto zako ukashindwa kuzitimiza kwa sababu ya mambo fulani. Jambo la kwanza ni mawazo yako mwenyewe. Jambo la pili ni mazingira ulio nayo. Nisikilize kwa makini, yako mengi bado naendelea kuyataja. Jambo la kwanza ni mawazo. Mawazo yanatumikaje kuweza kuharibu na kunyamazisha kabisa ndoto za mtu au maono ya mtu kutokufikia? Unawaza nini? Maana yake vile unavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nisikilize kwa makini. Vile uonavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Unawaza nini? Unawaza kwenda au unawaza kupita shortcut? Unawaza kuendelea na safari au unawaza kuishia hapo? Mawazo yako yatakavyokutuma, maana mawazo ni roho, yanaweza yakaongea ndani ya mtu ya kwamba hapana, kwa ulivyo, hebu jitazame, hata jinsi ulivyo tu, hauna fedha. Mawazo yanaongea, yanaufanya moyo wako kukata tamaa, una give up kuendelea zaidi kuyafikia maono yako na ndoto zako. Nisikilize nikwambie, anza kujicontrol ndani yako, usiyaruhusu mawazo ya kwako mwenyewe kuweza kukunyamazisha na kukupa mipaka ya kuto kuendelea mbele. Yawezekana maono yako ni makubwa sana. Hebu usiyape mawazo yako ya kukukatisha, uwe na mawazo ya kukupeleka mbele na sio yale ya kukusimamisha. Hebu uwe na mawazo yale ya kukusukuma, kukupeleka wewe mahala penye ndoto zako. Usiwe na mawazo ya kukukwamisha kamwe. Kuna wengine wanawaza, sina fedha, nawezaje kuwa mfanyabiashara mkubwa? Sina fedha, sina dhahabu, sina chochote kile, nawezaje kuwa mfanyabiashara mkubwa? Kwa sababu ndoto zangu ni kuwa mfanyabiashara mkubwa, maono yangu ni kuwa mfanyabiashara mkubwa, ninawezaje? Sina fedha. Mawazo yanaongea, yanakuambia kwamba hebu tazama, hauna fedha sasa, unawezaje kuwa mfanyabiashara? Hauna chochote sasa, unawezaje kuwa mfanyabiashara? Mawazo yako mwenyewe unajikuta unayajibu kwa kuyajibisha kwamba is okay, nimefikiri, nimeona kwamba ndani yangu nasikia siwezi kufanya tena kitu hiki kwa sababu tena sina fedha, sina fedha, kwa hiyo siwezi kufanya. Hayo ni kwa sababu ya mawazo yako. Maanake unashindwa kuendelea kwa sababu ya mawazo yako, unashindwa kuendelea kwa sababu mawazo yako mwenyewe yamekupa limitation, yamefanyika kuwa barrier ya kukuzuilia wewe kuendelea mbele na kuyafikia maono yako na ndoto zako. Lakini jambo la pili ni mazingira. Haleluya. Jambo la pili ni mazingira. Nataka nikupeleke mahala ya kwamba usichoke, inuka, tazama maono yako ndiyo yakupe definition ya maisha yako. Tazama ndoto zako ndo zikupe meaning ya kuishi kwako baadaye. Acha kutazama mazingira. Mazingira pia yanaweza yakakupa ugumu wa wewe kuweza kuendelea. Kwa nini nasema mazingira? Mazingira yanaweza yakakufanya wewe usiendelee mbele. Mazingira, nisikilize kwa makini. Watu wengi wanafeli sana. Nisikilize kwa makini, watu wengi wanafeli sana kufikia ndoto zao na maono walionayo ya kwamba wao ni akina nani baadaye, ndoto zao ni zipi baadaye. Wanashindwa kuweza kufikia malengo yao na maono yao kwa sababu ya mazingira wanayoyaishi. Yale mazingira yanachangiaje? Yawezekana upo katika mazingira magumu sana, hivyo mazingira yataanza kukuongelesha wewe ya kwamba hebu tazama jinsi unavyoishi, mazingira ya namna hii. Yawezekana leo umeshindwa hata kupata chakula, maanake umekosa, umekaa na njaa. Mazingira ni magumu kweli. Yawezekana mazingira ya chuoni umekosa ada, mazingira labda ya biashara umekosa wateja, mazingira ya kazini mshahara ni mdogo. Hebu tazama hayo mazingira. Mazingira yanaweza yakamfanya mtu kutokuzifikia ndoto zake, yakamzuilia. Hebu wacha nikwambie siku ya leo, mazingira kamwe usiyape mazingira nafasi yakakutawala wewe kuzuilia kuyafikia maono yako. Usiyaruhusu mazingira kuweza kukuzuilia wewe kuzifikia ndoto zako. Acha ndoto zako ndio ziongee na wewe ya kwamba kama utafika tu, njoo, njoo utafika tu. Hebu tazama unapopitia wakati mgumu, usiutazame huo ugumu, tazama ndoto zako zinasemaje. Wewe ni nani? Who are you?
Wewe ni nani baadaye? Unapopitia wakati wa mapito magumu, usiyatazame mapito, tazama maono yako yanasema nini. Maono yako yanasema wewe ni mtu fulani maalum sana. Maono yako yanasema wewe ni mtu mkubwa sana. Maono yako yanasema wewe ni mtu mkubwa sana. Maono yako yanasema wewe baadaye ni mtu mzuri sana kwa jamii na kwa familia kwa jumla. Maono yako na ndoto zako zinasema kwamba wewe ni zaidi ya Yusufu, lakini ukiyatazama mazingira yakiongea kwa ajili yako, ulimwengu ukisema kwa ajili yako, yamkini wakati mwingine watu wakisema kwa ajili yako, wanakufanya wewe kuweza kushindwa kuyafikia maono yako, malengo yako, ndoto zako. Jambo jingine la tatu ni aina ya makundi ya watu yanaweza pia akawa sumu kukuzuilia wewe kuyafikia maono yako. Maono yako ni yapi? Kuzifikia ndoto zako. Ndoto zako ni zipi? Inalingamana na makundi ya watu au aina ya mtu uliye naye au aina ya watu ulio nao. Kuna watu wanakwambia, hebu tazama jinsi ulivyo, hauwezi wewe kufikia hayo unayotuambia. Maono yako ni haya, ndoto zako ni hizi, hauwezi kuzifikia, hauwezi kuzifikia kwa sababu tukikuangalia hauna fedha, tukikuangalia hauna uwezo. Wacha nikwambie siku ya leo, achana na hao watu, wasiongee kwa ajili yako. Hebu tazama ndoto zako zinasema nini, zinasemaje ndoto zako, wewe ni nani? Achana na watu, kwa sababu watu wanaweza wakaidefine tofauti ndoto yako. Watu wanaweza wakatoa definition ambayo sio yenyewe katika maono yako, na wakakupelekea wewe kukata tamaa na kufeli na kushindwa kuendelea. Sikiliza nikwambie siku ya leo, yape maono nafasi yaongee kwa ajili yako, maana yenyewe yatakutamanisha na kukupa shauku ya kuendelea mbele. Acha ndoto zako zizungumze juu ya maisha yako. Ndoto zako wewe ni nani baadaye? Zinasema na makampuni, zinasema na viwanda, zinasema utajenga mahospitali makubwa, watu watatibiwa bure. Zinasema ya kwamba ndoto zako zinasema utaweka hema la Bwana. Ndoto zako zinasema utajenga mashule, watu wasome. Aha, ndoto zako zinasema ya kwamba utawasaidia wajane, utawasaidia yatima. Ndoto zako zinasema utawasaidia albino. Ndoto zako zinasema utawasaidia vikongwe. Je, unapomsikiliza mtu fulani au makundi fulani ya watu yanakwambia wewe hautaweza kufika huko, maana hata mavazi yenyewe ya kuazimwa, maana huwezi tena kujinunulia. Hebu tazama nikwambie, maono yako yanaongea nini? Utajikuta ukiyatazama maono yako na ndoto zako. Definition ya kutoka ndani ya ndoto zako pamoja na maono yako ni nzuri zaidi kuliko kutoka kwa wanadamu. Hebu usiwasikilize wanadamu ambao wanakukwamisha. Wako wanadamu wazuri sana, wapo wazuri, sijasema wote ni wabaya. Kuna watu ambao wanaweza wakasogea kwako, kuna aina ya watu wanaweza wakasogea kwako kukurudisha nyuma na ukajikuta unakata tamaa. Wacha nikwambie siku ya leo, aina ya makundi ya watu pia yanaweza yakakufanya usizifikie ndoto zako. Yamkini wewe uko chuo au uko shule au uko mahala popote, kwenye biashara, kwenye ndoa. Aha, wewe kwenye ndoa yako maono yako ni yapi? Ya kwamba ndoto zangu ninahitaji ndoa yangu iwe na 1 2 3. Aha, maono yangu katika ndoa ni kwamba ndoa yangu iwe na 1 2 3. Ninahitaji 1 2 3. Hayo ndiyo maono katika ndoa yangu. Je, anapokuja mtu na kukwambia unawezaje wewe na ingali hata uwezi kufanya hiki, uwezi kuongea hivi, wewe ni mtu wa namna hii, unawezaje? Kuna watu ambao wanaweza wakakutoa katika system ya wewe kuyafikia maono yako na kuweza kuzikamilisha ndoto zako. Sikiliza nikwambie siku ya leo, usiwasikilize kamwe. Usiwasikilize kamwe. Kumbuka namba moja nimesema ni mawazo yako mwenyewe yanaweza yakakufanya, kwa sababu mawazo hasi yanaweza kukufanya ukashindwa kuzifikia ndoto zako. Lakini jambo la pili nimekuambia ni mazingira. Yawezekana mazingira ulionayo ni mazingira magumu, umekosa mtaji. Aha, umekosa mtaji, umekosa ada ya shule, umekosa ada ya chuo, umekosa kitu fulani, umekosa chakula, umekosa fedha, umekosa hiki na hiki kwa ajili ya watoto wako. Usikate tamaa kamwe. Mwite Mungu karibu yako, mwambie Mungu, mimi ninachotazama, sitazami ugumu wa maisha, sitazami haya magumu. Mwambie Mungu, ninachokitazama mimi sio ugumu huu, ninatazama maono uliyonipa Bwana, natazama ndoto zangu ulizonipa Bwana. Ndoto zangu zinasema nitafanikiwa, Ndoto zangu zinasema nitavuka. Ndoto zangu zinasema ya kwamba nitakuwa ni mtu mkubwa. Ndoto zangu zinasema ya kwamba nitavuka zaidi. Ndoto zangu zinasema ya kwamba nitatawala. Ndoto zangu zinasema ya kwamba nitakuwa mshindi. Ndoto zangu zinasema ya kwamba nitakuwa bosi baadaye. Ndoto zangu zinasema nitaajiri wengine. Ndoto zangu zinasema nitakuwa injinia mkubwa sana. Ndoto zangu zinasema nitakuwa mbunge, nitakuwa rais, nitakuwa daktari. Ndoto zangu zinasema mimi ni mwalimu mkubwa sana. Ndoto zangu zinasema mimi ni mwana biolojia mkubwa sana. Ndoto zangu zinasema mimi nitakuwa ni mtu ambaye nina teknoloji kubwa sana. Je, vipi kuhusiana na mazingira? Vipi kuhusiana na mawazo yako mwenyewe? Vipi kuhusiana na aina ya makundi ya watu? Ni kitu gani kinachokukatisha tamaa? Je, ni wewe kukosa fedha? Ni wewe kukosa ada? Ni wewe kukosa watu wa karibu? Ni wewe kukosa watu wa kukusapoti? Au ni kitu gani? Hao watu wasikuyumbishe kamwe, wakaingilia maono yako, kwa maana ya kufanyika kigingi cha kukuharibia wewe na kukata tamaa, kushindwa kufika. Haijalishi umekula leo au haujala, lakini tazama ndoto zako zinasemaje. Ndoto zako ndizo ambazo zina majibu. Maono yako yana majibu. Yasikilize hayo, yafuate hayo. Fuata maono yako yanasema nini. Fuata ndoto zako zinasema nini. Yusufu hakukata tamaa, pamoja na yote aliyoyapitia katika Misri, pamoja na yote aliyoyapitia kwa kuuzwa kwake, lakini hakutazama ugumu ule ya kwamba ninaondoka nyumbani kwetu, ninakwenda kuishi kwa nani sasa, maisha ni magumu. Lakini hakutazama hayo. Yeye alitazama ndoto zake zinaongea nini juu ya maisha yake, ya kwamba yeye ndiye atakayeinamiwa na kupigiwa magoti na familia nzima. Hicho ndicho alichokiangalia, wala hakuangalia mapito yale. Yawezekana siku ya leo unayaangalia mapito unayopitia, ndio maana yanakupa wewe kuweza kufikiri shortcut ya kwamba kuliko niendelee nifike kule ambako nilikuwa nawaza au nifike kule mahala pa ndoto zangu, acha nikatie kona hapa, angalau nifanye hata kazi hii. Hapo utakuwa umefeli. Tembea katika barabara ile ile. Unapotazama mbele, usiyaone yale yaliyo ya huzuni. Ivute ndoto yako, vuta taswira ya ndoto zako, vuta maono yako yaje karibu. Hata kama mtu amekata tamaa kwa kiasi gani, atakapoyavuta maono yake na ndoto zake kuwa karibu, hakika ninaamini ya kwamba atainuka tena, maana zitakutia moyo na kukufanya uinuke tena. Utakapoyaona maono yako yanasema kwamba wewe ni mtu ambaye utakopesha mataifa wala hutakopa wewe. Hata kama hauna chochote yatakutia moyo. Hata kama una njaa, njaa hiyo itakata ndani ya utumbo wako. Utainuka tena na kusema, Mungu nitie nguvu nisimame tena. Wacha nikwambie tena wakati huu na niweze kutoa msisitizo juu ya jambo hili. Usitazame mazingira magumu, usitazame makundi ya aina ya watu wanaokurudisha nyuma, usitazame mapito unayopitia, usitazame wakati mwingine mawazo yako kayafuata. Hapana, yawezekana kuna mawazo ambayo unaweza ukawaza yakawa sawa kwako, lakini kwa Bwana ni kitu ambacho hakipo kabisa. Maana yake mawazo yako yanaweza yakakukosanisha na maono yako na ndoto zako, ukashindwa kuweza kuzitimiza ndoto zako ama kuzifikia. Wakati mwingine mazingira ulio nayo, unapitia mazingira gani, au mazingira yaliyokuzunguka, jamii iliyokuzunguka pia inaweza ikawa chanzo cha kukufanya wewe uka give up, ukashindwa kuendelea. Lakini pia aina ya makundi ya watu, lakini pia kwa wakati mwingine ulimwengu unaweza ukaongea. Ulimwengu unatoa sauti kabisa ya kwamba tazama jinsi hali ilivyo ngumu. Kuna sauti ya dunia inaongea ndani ya mtu kuweza kumkwamisha asifike kwenye maono yake, asiyafikie maono yake, asizifikie ndoto zake. Usisikilize sauti ya dunia, sikiliza sauti ya Mungu, itakufikisha kwenye maono yako. Muombe Mungu, tenga muda, fanya maombi, mwambie Mungu, nisaidie niyafikie maono yangu. Mungu nisaidie nizifikie ndoto zangu. Mimi ni fulani, najiona mimi fulani. Hebu acha maono pamoja na ndoto zako ziwe miro, ziwe kioo kwako. Unapotazama jione wewe ni nani mbele. Hebu yaache maono yawe kioo mbele yako. Unapotazama maanake ni kwamba unajiona wewe ni fulani katika ndoto zile, unajiona wewe ni fulani katika maono yale. Hebu acha maono yako yawe kioo, acha ndoto zako ziwe kioo mbele yako. Unapotazama usione shida, maanake ni kwamba zione ndoto zako zinaongea nini. Unapotazama usione magonjwa uliyo nayo, angalia ndoto zako zinasema nini. Zinasema wewe u hai, zinasema wewe ni mzima, hauna magonjwa yoyote. Tazama ndoto zako, tazama maono yako, na ndivyo utakavyofanikiwa. Na hilo ndilo neno langu siku ya leo. Mtu wa Mungu, nilihitaji tu kuweza kukuinua na kukutia nguvu katika hili, lakini kubwa zaidi ni kwamba ninachotaka uelewe, tazama maono yako yanasema nini, tazama ndoto zako zinasema nini. Wakati mwingine tunawahitaji wanadamu watushauri, lakini kwa upande mwingine wanaturudisha nyuma.
Wakati mwingine tunawatafuta wanadamu watushauri, lakini kwa namna moja ama nyingine wanatufanya sisi tushuke chini, tushindwe kuyafikia maono yetu pamoja na ndoto zetu. Acha nikwambie siku ya leo, angalia aina ya watu ambao wanafaa kuwahusisha juu ya maisha yako. Angalia sana, sio kila mmoja utamwendea, bali angalia aina ya watu wa kuwashirikisha mambo yako. Sio kila mtu utamwendea. Angalia watu wanaofaa, ya kwamba huyu nikimpa jambo langu atanitia nguvu na kunishauri ili niyafikie maono yangu, nizifikie ndoto zangu. Kuna watu ambao ukimwambia jambo hili anakukatisha tamaa. Hao ni watu ambao utakuwa ukaa nao mbali sana. Lakini chunga sana sauti ya ulimwengu, chunga sana sauti ya dunia, chunga sana kwa mazingira ulionayo. Haijalishi ni mazingira magumu kiasi gani, haijalishi unapitia wakati mgumu kiasi gani, mapito magumu kiasi gani, usije kamwe ukayumbishwa na hali hiyo, ukaacha ndoto zako kuzitimiza, ukaacha kufikia mahala pa ndoto zako, ukaacha kuyafikia maono yako. Sikiliza nikwambie, sikiliza maono yako yanasema nini, fuata ndoto zako zinasema nini. Hapo ndiko majibu ya mafanikio yako yalipo, kwa sababu ndoto zako zimebeba mfumo mzima wa maisha yako. Maono yako yamebeba system nzima ya jinsi utakavyokuwa baadaye. Kwa hivyo shikilia sana haya mambo, usitazame kuyumbishwa na upepo wa ulimwengu, usitazame kuyumbishwa na watu wanasema hakuna ajira, unasoma nini? Wewe soma tu mpaka pale ambako Mungu amekukusudia na mpaka pale ambako wewe unatamani kufika. Mungu yupo, atasimama na wewe, na ajira iko ndani ya ndoto zako, ajira iko ndani ya maono yako. Wewe utapata kama walishindwa ni wao. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Nilihitaji kukutia moyo tu juu ya jambo hili fupi, na Mungu aendelee kukuinua zaidi. Acha tu niseme ya kwamba endelea kufuatilia zaidi, endelea kufuatilia zaidi mafundisho yaliyoko ndani ya chaneli hii. Mungu akubariki sana. Share zaidi kwa marafiki, naamini watajifunza zaidi kutoka hapa. Nami nitaendelea kukuombea zaidi ili ndoto zako zitimie. Usikate tamaa kamwe. Hebu kuwa kama mfano wa Yusufu ili uweze kuzifikia ndoto zako. Mungu akubariki sana, na niseme ya kwamba endelea kufuatilia zaidi, share kwa marafiki, share kwa ndugu jamaa, ili nao wajifunze juu ya jambo hili. Ninaamini kabisa ya kwamba utavuka. Share zaidi kwa magrupu fulani, nao wajifunze juu ya jambo hili. Mungu akubariki sana na nikutakia wakati mwema. Tukutane tena wakati mwingine, nitakuwa na neno jema kwa ajili yako. Amen.
Yeah. Bwana, wewe ni sababu, sababu, wewe ni sababu, sababu ya furaha. Wewe ni sababu ya furaha yangu Baba, wewe ni sababu, sababu ya kicheko changu. Yesu, wewe ni sababu, sababu ya amani yangu. Hata wanene vibaya, ni ukweli. Baba, wewe ni sababu, unanifanya na kuwa na raha. Yesu, wewe ni sababu ya furaha yangu Baba, wewe ni sababu, mtoshelevu wa amani yangu. Yeah. Wewe ni sababu ya amani yangu. Tena wewe mchungaji wangu, kando ya majani mabichi unilaza, katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa lolote, siwezi ogopa chochote. Umenijengea boma lanilinda nao adui, umenifanyia ulinzi na kubadili msiba wangu. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, sababu ya furaha. Wewe ni sababu ya furaha yangu Baba, wewe ni sababu, sababu ya kicheko changu.
Kuwa na raha. Yesu, wewe ni sababu ya furaha yangu Baba, wewe ni sababu mtoshelevu wa amani yangu. Yesu, yeah. Wewe ni sababu ya amani yangu. Wana furaha walio ndani yake Kristo, wana amani walio ndani yake Kristo. Uzima tunapata bure, faraja tunapata bure, uzima tunapata bure, faraja tunapata bure. Zaidi ya yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Wewe ni sababu, sababu ya furaha eh. Wewe ni sababu ya furaha yangu Baba, wewe ni sababu, sababu ya kicheko changu Yesu, wewe ni sababu, sababu ya amani yangu. Hata wanene vibaya ni ukweli Baba, wewe ni sababu unanifanya na kuwa na raha Yesu, wewe ni sababu ya furaha yangu Baba, wewe ni sababu mtoshelevu wa amani yangu